Naam. Alikuja mmoja katika wanafunzi wa tabi'in ma masahaba, Shahr ibn Haushab, amuuliza Ummu Salama, Mtume alikuwa dua gani akiomba sana? Akamwambia Ummu Salama, Mtume alikuwa anaomba ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe unayegeuza huu mioyo na kuomba ukitishe moyo wangu katika dini yako. Akamuuliza Ummu Salama akamwambia, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama anamwambia, siku moja nilimuuliza Mtume, ma akthara duaika ya muqallib alqulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik, mbona ya Rasulullah mara nyingi nakuona unaomba sana hii dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Umma Salama, ewe Ummu Salama, innahu laysa adamiyun illa wa qalbuhu baina asbu'aini min asabi'i llah faman shaa aqama wa man shaa azagh. Hii mioyo iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko kwenye vidole vya Allah. Moyo ambao Allah anataka kupatia thabati anaithibitisha katika dini, na ile moyo ambayo Allah anataka kuipoteza anaipoteza mara moja. Kwa hivyo saa yote unatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wako akupe thabati katika hii dini. Muadh ibn Jabal aliposikia hii hadithi alikuwa akisoma dua, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ahbabi fillah, kwa haraka haraka najua time zimeenda na tunataka kumpatia mwenzetu aendelee. Mazungumzo ni mengi, nimeacha mengi. This is just an introduction ili ufahamu uzito wa hii maudhu, the importance of this topic ni kwamba sisi tunaishi katika zama za fitna, na kila mmoja anakubaliana na mimi katika hili. Ikiwa wewe you doubt that we are living in this very crucial time, basi sijui tukupeleke wapi wewe. Ikiwa you don't see any fitna now, sijui yani, which world are you living? It means unaishi mbali sana na dini ya Uislamu. Muislamu unakuwa hapa duniani lazima uwe na akili. Watu wanasema wanavyoni, almu'minu kayyisun fatin. Muislamu you have to be brave always. Muislamu kuwa nini? Kuwa mwerevu popote ulipo, kuwa mwerevu. Hata hapa mko nyinyi boarding university, you have to be brave katika kila kitu, be brave. Don't be easily cheated. Usikubali kuwa mwepesi kudanganywa. Hiyo si sifa ya mu'min. Mu'min sifa yake ni mwerevu sana. Ndio Umar anasema lastu